Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Sisi tuliahidi kuchimba visima vitatu katika hospitali ya Bombo na tumechimba viwili. Cha kwanza alizindua mkuu wa wilaya, hiki cha pili na cha tatu nadhani katika mwezi huu wa Ramadhani tutawamalizia cha tatu, ili kuhakikisha tunajaribu kuondoa changamoto za maji ambazo zilizopo na kuhakikisha hospitali inaondokana na bili kuwa kubwa. Maanake bili imekuwa kubwa karibu ni milioni 20, lakini sasa tunataka ipungue. Sasa leo tunakabidhi hiki cha pili ambacho Master One Family wamekichimba, na mgeni rasmi leo alikuwa ametarajiwa kuwa meneja wa CRDB katika kitengo cha Albarak, lakini bahati mbaya amepata dharura asubuhi, kwa hiyo tumeona kwa niaba yake tuacha mimi mwenyewe nikikabidhi hichi kisima. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Ustadh Ilyas angalau atupe neno moja kwa faida ya maji, alafu tuweze kukabidhi kaimu mganga mkuu atuzindulie hapa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ambao tumehudhuria na viongozi wa hospitali yetu ya Bombo pamoja na maeneo mengine kwa ujumla, itutoshe kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwa maji tumejalia kila kitu kuwa hai, kwa maji tumejalia kila kitu kuwa hai. Kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inapatikana katika Qur'ani inatuonyesha ni jinsi gani maji ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hivyo basi tunatakiwa tuhimizane sana kufanya kheri kama hizi, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa sadaka iliyokuwa bora ni sadaka gani, akasema ni saqyul ma, kumnywesha mtu maji. Sasa kama kumnywesha mtu maji mmoja ni sadaka iliyokuwa bora, sijui itakuwa malipo makubwa kiasi gani kwa mtu ambaye anachimba kisima kama hivi na anakitoa kwa jamii kwa ajili ya kusaidia huduma mbalimbali. Tuwapongeze wanaofanya shughuli kama hizi za kusaidia kuchimba visima, lakini pia tuwaombe wengine wanaweza kufanya mambo kama haya kusaidia jamii kwa hapa na sehemu nyinginezo waweze kujitolea, kwani ni mambo ambayo yana baraka na maisha yaliyokuwa bora katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Kwa hiyo maji ni kitu muhimu, tunatakiwa kukitunza, na maji ni kitu muhimu kinachoweza kututunza kama sisi tutakuwa tumekipa umuhimu wake. Lakini pia tujiepushe na israfu, matumizi mabaya ya maji, kwa sababu maji ni kitu ambacho kinatakiwa kuenziwa na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuneemesha kwa neema mbalimbali.
Nichukue nafasi hii kumkaribisha kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga almaarufu Bombo kwa ajili ya kuweza kukipokea rasmi kisima hichi ambacho kimechimbwa na wenzetu wa hisani Master One. Karibu.
Asante. Asalamu alaikum.
Salam.
Jamani, mimi kama kaimu mganga mkuu, kwanza ningependa niwashukuru wadau wakishirikiana na Master One Family ambao wametupa mchango huu kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, na niwashukuru kwa nafasi ya kipekee sana, kwa sababu kama alivyotangulia kusema maneno mengine kuhusu maji umuhimu wake, lakini na sisi pia kwenye shughuli zetu nyingi sana za hospitali hakuna ambayo kwa asilimia zaidi ya 80 shughuli nyingi sana zinahitaji maji, kuanzia kwenye huduma za kawaida, kuanzia kwenye upasuaji na vitu vingine vingi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa nia yenu na kwa uwezo wa kutekeleza nia yenu, na tunaomba basi msiishie hapa, kama mlivyosema visima vitatu, lakini mtakapopata wasa na nguvu ya kuongeza zaidi pia tunawakaribisha. Kwa kusema hayo, nadhani mimi tuseme asanteni sana na Mungu awalipe kila lililo jema kwenu.
Haya, hapo basi msimcheleweshe sana Karoa. Hapo tayari jamani.
Ni kitu cha uungwana na ni utu wa hali ya juu sana kutoa msaada sehemu ambayo watu wanapata tiba, kwa sababu tunajua hata kama wewe leo huumwi, lakini wewe ni mgonjwa wa kesho, ni mgonjwa wa kesho kutwa. Ukitoa huduma katika eneo la hospitali kama hili na mtu mwingine akapata msaada, ni jambo la Thamani sana katika maisha yetu ya kibinadamu. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wengine wasione kwamba labda ni mtu fulani tu ndio anatakiwa atoe msaada au ni msaada wa aina fulani tu. Hospitali inapokea msaada wa kila aina. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wengine ambao wana uwezo, sekta yoyote, engo yoyote ambao wanaweza kusaidia, basi wanaruhusiwa kutoa msaada.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu maji yatapatikana muda wowote, pia gharama kama za mwanzoni zitakuwa hazipo kutokana na mfumo huu. Kwa hiyo tunashukuru tu kwa hilo kwamba tutapata maji muda wowote. Kwa wadau wengine kwamba mwenye chochote labda naye anaweza akaja akatoa msaada kama huu ili yakawepo na mengi na yawe mengi zaidi yani. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida, maana kuna muda maji hamna, kwa hiyo yabidi usubirie mpaka maji yatakapopatikana, hivyo utaendelea kukaa na nguo chafu mpaka maji yapatikane. Muda mwingine mtu utaka uoge, joto kali, utashindwa kwa sababu maji hamna mpaka atakapopatikana. Hivyo kwa sasa tunashukuru kwa sababu yatapatikana kwa muda wote.
Mimi kwa jina naitwa Jafari Athman Musa. Hali hii ya msaada wa visima hii imesaidia sana, kwa sababu mimi pia pamoja ni mwananchi, lakini pia ni mtumishi wa hapa, ni fundi mkuu wa mambo ya maji. Changamoto kubwa hapa, siku ambayo mamlaka wanafanya ukarabati wao au usafishaji wa machujio yao, huwa mji mzima unakosa maji. Kwa hiyo kipindi hicho ambacho kwa hatuna msaada wa visima ilikuwa ni shida kubwa, kwa sababu tulikuwa tuna kisima kimoja. Lakini kwa ongezeko la msaada wa visima hivi vingine vya ziada ambavyo tumepata, kwa kweli itaondoa hii changamoto kwa kiasi kikubwa sana. Hilo la kwanza. La pili, pia itatusaidia kwenye masuala ya mabili. Nadhani haya maji tukiunga na mfumo wa maji wa hospitali, nadhani asilimia karibia 85 itakuwa imepata huduma kupitia maji ya kisima ambayo itatusaidia sana. Kwa hiyo itatusaidia sana kushusha bili. Cha pili, hiyo asilimia 13 inaelekea tu mathalani kwa sehemu ambazo haihitaji kufika maji ya kisima. Kwa mfano theater, kuna baadhi ya mashine ambazo haziruhusiwi kutumia maji ya kisima. Kwa hiyo visima vimetoa msaada mkubwa na wamesaidia mchango mkubwa sana katika hospitali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Al Mubajjal TV, tuko maeneo ya Bombo katika jiji la Tanga, Tanzania, hospitali hii ya rufaa, ambapo leo tukio la uzinduzi wa kisima hiki cha maji kilichoweza kuchimbwa na ndugu zetu wa Master One Family namba moja ndicho ambacho kimeweza kuzinduliwa hapa na kaimu mfawidhi wa hospitali ya Bombo kama ambavyo umeweza kushuhudia. Mimi naitwa Al Mubajjal Ilyas bin Shabane. Kwa yote ambayo ameweza kujiri nyuma kamera amesimama bin Haji Al-Qadim. Nadhani umeweza kufahamu ni namna gani jamii sasa hivi inavyoendelea kujitambua na kuweza kujitoa kwa ajili ya kusaidia huduma mbalimbali za kijamii, na wito umeweza kutolewa pia kwa wale ambao wana uwezo wa kujitoa waweze kusaidia jamii. Tusingoje mpaka serikali iweze kutekeleza mambo mbalimbali. Kama unaweza kusaidia, basi uweze kusaidia katika mambo haya ya kijamii. Hebu chukulia waliochimba kisima hiki, ndugu zetu Master One Family, ni malipo kiasi gani wataweza kuyapata kwa huduma hii ambayo wameweza kuja kuiweka hapa, itakayosaidia huduma mbalimbali za Bombo, wagonjwa pamoja na madokta wake, lakini na huduma zote ambazo zinahitajika hapa zitaweza kutumiwa kwa maji haya ambayo yameweza kuwekwa. Ni malipo makubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishaagiza kwamba bora ya sadaka ni saqyul ma, bora ya sadaka ni namna gani? Ni mtu kumnywesha mwenzie maji. Sasa mgonjwa unampa maji, wahudumu watatumia maji haya, lakini pia na bustani zetu kama tunavyoona mazingira yalivyokuwa mazuri, basi pia zitaweza kukaa vizuri kwa sababu ya maji haya. Tuwapongeze wote ambao wameweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa, na tuwape hongera na tuwape go ahead ya kwamba wasiache kuendelea, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atazidi kuwabariki. Lakini kabla sijaondoka, al-akhi Rahim, neno lolote ambalo unaweza kulisema katika kuhitimisha jambo letu hili. Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kikubwa ni kama mlivyoona leo tumezindua kisima cha Master One Family.
Sallallahu alaihi wasallam.
Master One Family wameamua kuchimba kisima hiki kwa ajili ya kumchimbia, yani Bi Asma Sefu ameamua kuchimba kisima hiki kwa ajili ya kumchimbia mume wake ambaye anaitwa Suleiman, ametangulia mbele ya haki na ndo mkurugenzi wa kampuni ya Master One. Master One Ni kampuni moja kubwa ambayo iko Dar es Salaam, nadhani wanaoitambua wanaitambua, wakati hata pia wa mitandao inaingia. Ni kampuni ambayo ilikuwa inasafirisha minara ya Tigo.
Okay.
Magari yake mbele yalikuwa yameandikwa Master One. Kwa hiyo ni kampuni kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo wameamua kumchimbia watoto na mama yao, wameamua kumchimbia mwanafamilia sadaka.
Sadaka hii.
Pamoja na mimi ni mwanafamilia huko, kwa sababu Bi Asma mimi anakuwa shemeji yangu na marehemu Suleiman anakuwa ni kaka yangu.
Mashallah.
Unaona, kwa hiyo ni family, sio? Kwa hiyo hiki tuliamua kuchimba kwa ajili hiyo, lakini si hiki tu, tunaendelea kuchimba visima vingi kama vingine. Unaona tunavyoandika vile visima, utaona udugu hazina yetu. Kwa hiyo na Master One ni ile utumo umo umo. Kwa hiyo mimi kikubwa tu ni muombe Bi Asma Seif asikatike tamaa, aendelee kufanya hii khairati kwa ajili ya Allah, kwa sababu hii ni hazina kubwa duniani, kwa sababu kama yeye mama Bi Asma Seif ameweza kufanya hiki, basi watoto kina Nabil na wao wataiga hii, kwa sababu wameona wazazi wao wakifanya.
Sasa.
Marehemu mwenyewe Suleiman alikuwa akitoa sana, akisaidia ndugu zake, akisaidia marafiki, watu baki amewasaidia, amewapa mabiashara. Kwa hiyo na wao waige kama alivyofanya baba yao, sasa na wao wafanye kwa niaba ya baba yao na niaba ya mume wake Bi Asma. Kwa hiyo mimi kikubwa tu Waislamu wengine waige mfano huu ili Allah aweze kutupa malipo hapa duniani na kesho akhera.
Mashallah. Shukran sana.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hongera sana kwa Bin Haji Al-Qadim ambaye amesimama nyuma ya kamera. Mimi naitwa Al-Mubajjal Ilyas bin Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.